Mimi naitwa Gulaton Masiga, ni miongoni mwa waratibu wa taasisi inayoitwa Together for Samia, ambao tuliratibu na kuandaa shughuli hii mnayoiona leo. Kama mnavyofahamu, tarehe 27 Januari ya kila mwaka tunasherehekea au ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama vijana na kama wananchi wenye nia njema na nchi yetu na ambao tunampenda, tuliona tufanye shughuli ya kutukutanisha siku ya leo, ikiwa ni nafasi ya sisi kuonyesha upendo na heshima yetu kwa kiongozi, rais, mama na mlezi wa vijana, lakini wa maendeleo ya taifa letu, ambaye anatujali, anatupenda, anatuthamini, anawekeza kwa ajili pia ya maendeleo ya vijana, kwa ajili ya maarifa ya vijana na kwa ajili ya ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, ukitazama vijana wengi walioko hapa ni vijana wa kizazi kipya, vijana ambao wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana na uongozi wa Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha takriban miaka 5 alioongoza taifa letu. Tumeshuhudia ujenzi wa vyuo vya ufundi na ujuzi zaidi ya wilaya 62 nchini kwenye kipindi cha miaka 5, ambayo zinatoa ni fursa kwa vijana kupata maarifa. Lakini ameufanya mageuzi kwenye sekta ya elimu kwa kuja na mtaala mpya wa elimu ambao ni knowledge based. Mtaala ambao unahakikisha kwamba vijana watakapomaliza elimu ya msingi, ya sekondari, wanapata maarifa, wakihitimu wanapata vyeti vya elimu ya kawaida pamoja na vyeti vya ufundi au VETA. Kwa hiyo wanaweza kujiajiri na mambo mengine kama hayo. Lakini amewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la nishati ambao ni umeme. Hivi karibuni mmeona amesaini mradi wa zaidi ya trilioni 1 kupeleka umeme kwenye vitongoji 9,009 nchi nzima, wakandarasi zaidi ya 50. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba sisi vijana tunaenda kunufaika. Vijana wanafanya welding, vijana wanafungua saluni, vijana wanafungua car wash, vijana wanatengeneza vitu tofauti kule walipo kwenye useremala na nini. Kwa hiyo ni fursa kwetu. Kwa hiyo tunaposherehekea hivi hatubahatishi. Tumeona anaiunganisha nchi yetu kwa reli ya kisasa. Tunavyozungumza sasa hivi reli ina kipande cha Dodoma kwenda Makutopora Singida, Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, Mwanza kwenda Kigoma. Wakandarasi wako site na kazi inaendelea. Miundombinu yote hii inapokamilika, sisi vijana tunaamini ni kati ya watu wa mbele watakaonufaika na kazi hizo. Kwa hiyo tunaona hatuna sababu ya kwa nini tusifurahie siku ya leo kuonesha upendo wetu kwake.
Naitwa Dorcas Richard Mshio. Ni CEO na founder wa Vijana Innovations, lakini pia ni kijana mzalendo. Ninaipenda nchi yangu, sio kuipenda tu, ninaipenda kwa vitendo. Siku hii ya leo imeniwia mimi kutoka kifua mbele kuisherekea siku hii maalum ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Nina mengi sana, lakini kwa uchache mama yetu anatukumbuka sana. Sisi kama vijana ametufungulia fursa kebe kebe. Ukiangalia Wizara ya Viwanda na Biashara, vijana wengi wameanza kusajili biashara zao. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba nchi imefunguka. Sio hayo tu, lakini mipaka imefunguka pia. Wawekezaji wanakuja, wanawekeza kwenye nchi yetu na vijana tunapata ajira. Lakini sio hivyo tu, sisi kama vijana ambao tumejikita katika kujiajiri, rais wetu ametengeneza mkakati maalum kabisa wa vijana kunufaika na mikopo ya 4%, ambayo mikopo ya 4% hizi vijana wanaweza kwenda kukopa kwenye halmashauri zao na wakaenda kufungua biashara zao. Mama yetu hajatuacha. Sisi kama Gen Z tunasema mama mlezi wa Gen Z.
Naitwa Nathaniel Samson Maseke, ni mshiriki wa kawaida tu ambaye nimepata mwaliko wa kushiriki kuja kusherekea maadhimisho ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais. Na tunashukuru na tunamwombea kwa sababu sisi kama vijana kazi yetu kubwa ni kumwombea rais kwa sababu ndio watu wenye nguvu. Kwa sababu tumeona kwanza Wizara ya Vijana, ambayo ni sauti ya vijana, lakini tumeona pia marekebisho ya sheria ya manunuzi ya umma ambayo imesema kwamba 30% ya makusanyo yote wapatiwe vijana, ni sehemu inakwenda kufungua fursa kwa vijana. Lakini tumeona pia katika uwekezaji wa MV Mwanza, tumeona ni mambo yanayogusa maisha ya Mtanzania kila siku. Tumeshuhudia pia bima ya afya kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo kwa haya machache, sisi kama vijana wa kawaida kabisa tumeona kwamba Rais Samia ni kiongozi ambaye akiahidi anatekeleza. Tumekuja hapa kwa umoja wetu kuja kumwombea kama rais kiongozi wa nchi, lakini pia tukimuishi happy birthday. Naitwa Nathaniel Samson Maseke, asante.